Promover TV, a home of testimonies.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi tusimame wakati huu tukipiga makofi mengi kumwalika tena mhubiri wetu na mwalimu wetu. Piga makofi kama ulio hai Bwana. Asante sana. Asante sana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukarejea kwenye kiti chako. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninajisikia vizuri siku ya leo ambayo ni siku ya pekee mbele za Mungu. Imepata kibali mbele za Bwana. Tunaendelea kuwa wazima na imara. Nimefurahi leo, nimepokea meseji za kunitia moyo. Nimepokea meseji nyingi za watu mpaka wa Marekani. Wanasema nashukuru nimefunguliwa. Mmoja alikuwa ameambiwa atafanyiwa operation ya titi, anasema ameambiwa limepona, hafanyiwi tena. Na wengine wako Dar es Salaam, Gongo la Mboto, alikuwa ameambiwa mguu umeoza utaenda ukatwe. Tangu Ijumaa ya wiki jana tulipoomba, sasa mguu umeanza kupona. Ninashukuru na wengine wamenishuhudia, hata tulioomba nao hapa, walikuwa wengine hawajiwezi, siku wanakuja hapa, Bwana amewatendea mambo makubwa. Kwa kweli binafsi nami pia nashukuru Mungu ameonekana kwa viwango vya ajabu mahali hapa. Na ninapenda kusema neno moja. Tangu mwanzo wa mkutano huu tumekuwa tukihubiri habari za ushindi wa Yesu dhidi ya kazi za shetani. Nataka niendelee kukuambia, mtake Yesu sana sana. Ukiwa na Yesu peke yake, hakuna nguvu ya shetani itakayokushinda. Maana Yesu ni mambo yote katika yote. Hautazuiliwa mlango wowote kama utakuwa na Yesu. Asikwambie mtu yeyote kwamba kuna njia mbadala ya kumfanya mtu awe salama, ila Yesu peke yake anaweza kufungua njia zisizowezekana. Bwana asifiwe sana. Sasa ninalo jambo moja kubwa. Siku ya kipindi ninapata mwaliko baba askofu, nilikuwa nina ziara ambayo kuanzia Ijumaa ya kesho nilitakiwa kuanza safari kuelekea nchini DRC Congo. Na sasa nilipopata ujumbe wa baba askofu wa kuendelea na kongamano Jumatatu na wiki yote hii, nilikubali, lakini nikamwambia baba, naomba uniruhusu nimtafute yule bishop kule Kongo ili aniruhusu nimalize hapa ili nikaanze kule Jumatano. Lakini nchi za wenzetu ni tofauti kidogo na za kwetu. Wale wanalindwa mpaka na UNESCO. Kwa hiyo ukipata kibali ile tarehe, yani kile kibali hakiishi serikalini tu, inaenda mpaka Umoja wa Mataifa na hawakubali ubadilishe. Kwa hiyo nilipompigia simu yule mchungaji, aliongea kwamba kama mnataka tubadilishe, inabidi huo mkutano tuufute kabisa. Sasa yule pastor akanipigia akasema, pastor, muombe baba askofu, uzuri ni Assemblies of God hiyo hiyo, mwambie atuonee huruma na sisi Tusiahirishe ili hawa watu wa huku nao wamesikia injili kwa njia ya mitandao, na wao wakikuona watabarikiwa. Kwa hiyo nikawa nimemuomba Baba Askofu kwamba tutaendelea Jumatatu, lakini siku zitakaposogea itabidi uniruhusu ili niweze kuendelea na safari ya kuelekea Kongo. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninaomba nizungumze kwenu kwamba mniruhusu kwa amani pamoja na Baba Askofu nianze safari, nipite pale Geita nikasalimie watoto wangu na kanisa, alafu Jumapili nikapande kagari nimwache mamchungaji pale Geita, mimi niondoke kwenda Kongo. Jumatatu takuwa Burundi na nivuke kwenda moja kwa moja Kongo. Na nimeongea na yule mchungaji, kama Mungu akiniwezesha, kama saa hizi nikawa nimefika, siku hiyo hiyo Jumatatu nitaanzisha mkutano. Mimi huwaga sichoki, nachokaga nikiwa usiku saa 8 huko ndo nachokaga, nizime simu nisinzie, lakini nikiamka ni mtu kazi. Bendera chuma, mlingoti chuma, heri punda afe mzigo ufike. Na ninashukuru Mungu kwa kuwa amenichagua nimtumikie kidogo, kaumri bado kapo kapo. Najua mpaka nikawe mzee kama mzee wangu hapa kutakuwa kumechimbika kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawapenda sana watu wa Mbagala, watu wa Dar es Salaam. Kwa muda wa siku nyingi hizi, karibu wiki mbili tumekuwa pamoja. Binafsi sijaona udhaifu wowote hapa Mbagala, ila nimejifunza mambo makubwa mengi sana kwenu watu wa Mbagala. Mungu awabariki sana. Niseme tu kuna kitu ambacho nimejifunza kwenu na mimi naenda kufundisha watu wangu pale Geita. Nimeuona umoja mkubwa sana na ushirikiano wa watu wa Mbagala wakati wa mkutano. Kwa kweli sijui niseme nini. Yaani mtu akiokoka mnamshambulia kama nyuki. Yaani mpaka mkutano unaisha, mimi mwenyewe mhubiri hadi nashangaa wameshaenda wapi? Kila mtu kanyaga kashachukua wa kwake, anaombea, mwenye pepo zinatolewa kule. Nikasema Mungu, kwa nini timu ya namna hii na mimi nisingekuwa nayo huko kwetu? Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mimi ni rafiki yenu mzuri, na hapa ni nyumbani kwa Baba. Nitakuja na tena na tena na tena. Nimekuja safari hii kwa mwaliko wa Baba. Siku moja usishangae ukaingia kanisani unakuta nipo, kwa sababu na mimi ni mtoto kama wewe. Hata Baba asiponiambia kaa kwenye kiti chenu huku, hata kule nyuma nitakaa potelea mbali, maana ni nyumbani hapa. Jamani, amen. Kwa niaba ya familia yangu tunawashukuru sana wote. Nimebarikiwa sana na kwaya. Mungu awabariki wanakwaya wote. Mungu awabariki sana kwaya ya Double Double K. Nimebarikiwa sana na ninyi. Kuna wengine nilikuwa nawaangalia wanakaribia kuwa bibi, lakini wapo. Nikasema kwa kweli ni kwa askofu mkuu hapa. Mungu awabariki sana. Nimeongea na baba askofu wa jimbo letu la Geita Kusini, Mchungaji John Pascal Shija, amewasalimia sana kanisa la Mungu na amekusalimia baba askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Katekela ninaeleza maneno haya? Ninaelewa kwenye misingi mingi ya Kikristo na ya imani, protoko ya makanisa yetu ya Kipentekoste na ya kiroho, kuna vitu vingi ambavyo ninakuwa navieleza, lakini wengi wanasema hapana, hivi tusiviruhusu sana kwa sababu vitapotosha watu wetu. Na ni kweli kuna sababu zisizozuirika na za kimsingi zinazofanya watumishi wa Mungu, viongozi wetu, wakatae mafundisho na imani kama hizi kuhubiriwa. Lakini nieleze moja ya sababu. Sababu ya kwanza ni hivi: injili kama hii inatumiwa sana na watu ambao wanahusika na ushirikina, kwa maana ya imani potofu za kiganga na kamchape. Sasa kama zikiruhusiwa sana kanisani, washirika wetu watajiona kwamba hakuna tofauti na wale waganga wa kienyeji. Itakuwa wanaanza kuokota okota mafundisho ya kanisani na watachanganya na ya kiganga katika utendaji. Mwisho tutajikuta tuna kanisa lenye waganga wa kienyeji. Lakini pamoja na sababu hiyo, wakati nimemaliza chuo, kuna mwalimu wangu aliyenifundisha somo moja la kutafsiri maandiko pale Mwanza. Alikaa na mimi kwenye semina yangu, akaniruhusu nihubiri. Akaniuliza, Katekela, hili fundisho la kishirikina kwa haya mahubiri utaweza vipi kujiepusha nalo? Nikamwambia Roho Mtakatifu aliyenituma aliniambia hivi, tofauti kati ya utendaji wa Mungu na utendaji wa shetani ni kitu kimoja tu ambacho kinaitwa uthibitisho wa utendaji, ambao ni nguvu ya Roho Mtakatifu katika neno la Mungu. Ili hapa. Na yule mwalimu akaniambia, kama utatumia neno la Mungu na kuruhusu Mungu aende na wewe. Na mimi nataka nikwambie, kuna mambo mengine utasikia watu mbalimbali wakieleza eleza habari kama hizi na kukushawishi kujiambatanisha na elimu zao, lakini hazitokani na ushahidi wa wapi? Wa neno la Mungu. Nataka nikwambie usiamini, maana wanaweza wakayatumia hayo kwa lengo la kukupoteza utoke barabara ya Mungu ukapotee. Lakini najua una akili ya Roho Mtakatifu na una ufahamu wa kujua cha Mungu na cha shetani. Amen. Najua unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini changamoto ya pili inayofanya makanisa yetu ya Kipentekoste kukataa mafundisho kama haya ni kwamba kumejipenyeza imani potofu tofauti tofauti ndani ya makanisa zinazonyofoa baadhi ya maandiko na kutumia zana za kishirikina na za kiganga kama jumbe kutoka kwa Mungu. Na hivyo wamejikita kwenye kuharibu maisha ya watu na kutapeli mali zao. Lakini mimi nikamsihi sana Roho Mtakatifu kwamba kwa sababu hatuna lengo hili, Bwana mwenyewe atalithibitisha neno lake kwanza kwa wale wanaolisikia, lakini atafungua macho yao kwa njia ya neno lake. Na katika neno hili hatutahitaji sisi ndio tuombe, ila tutakufundisha si tu uyajue haya, lakini mbinu za kuyashinda haya, ili umuone Mungu sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo naomba uniamini mimi na umuamini Mungu. Amen. Bwana hakunituma niipoteze imani yako, na ninajua nikikupotosha nina hukumu kubwa sana.
inayonipita. Na nashukuru Mungu, ndiyo sababu iliyonifanya kuwa jasiri kuhubiri injili hii. Baada ya kuwa nimeokoka, Katekela nilifunga maombi. Sikutaka kuishi duniani, maana niliona aibu na niliokopa binadamu kwa kazi nilizowatendea. Na nikamuomba Yesu kitu hiki, kwamba kwa kuwa Yesu umeamua kuniokoa nisife nikaenda kule kubaya jehanamu, naomba sasa unisaidie kitu kimoja, uniue wewe ili niende mbinguni mapema, nisije nikapotea tena. Lakini kuna kitu kilichowahi kunitokea baada ya hayo maombi. Kile kitu mpaka leo huwa nikikifikiria nashindwa kuweza kuelewa. Nilikuwa nalia nikiwa madhabahuni. Ilipofika usiku kama wa saa 7, alikuja mtu kwa sura ya mchungaji wangu Dr. Mgunda. Ameshika fimbo kama mchungaji, ana Biblia na upanga. Akaniamsha katika maono. Huko huko ndotoni nikaona nimeamka. Akanipa maagizo haya kwamba mimi ndiye nimekuokoa, na sikukuokoa ili nikuue, kwa kuwa Mungu haui bali anahuisha. Na sasa nitakutuma ukaihubiri injili ya kweli. Haya uliyoyafanya na yale uliyoyaona na kile ulichokithibitisha ukakieleze kwa watu bila kupunguza wala kukiongeza. Huko huko mimi nikamuuliza watu, nikiwaambia mimi nilikuwa mchawi, niwaambie na kazi nilizozifanya, wataniua, kuliko niseme naomba uchague mtu mwingine tofauti na mimi, mimi wataniua. Akasema, Amieli, ninakutuma tena wewe. Alichonipatia kwanza, alinipa kile kitabu, akaniambia kitafute hiki kitabu, hakikisha kinaandikwa ndani ya moyo wako, huu ndio ulinzi wako. Akanikabidhi ule upanga, akaniambia hakuna adui atakayeyaweza maisha yako kama utakitunza hiki kitabu. Akanikabidhi ile fimbo, akasema hii itakuongoza kufika mbinguni. Aliponikabidhi nilishituka, nilikimbia usiku, ilikuwa saa 7, mpaka kwa mchungaji wangu Mgunda. Nilimwita nikiwa kama kichaa. Alipoamka aliniombea akasema hivi, maagizo Bwana aliyokuagiza ukayatendee kazi ukafanikiwe. Tangu hapo niliomba mwenyewe kwa mara ya kwanza, nikanena kwa lugha, na ndipo nikajaa wivu wa kuhubiri Injili. Bwana Yesu atusaidie sana. Nina uhakika kwa yale maono niliyoyaona kanisani, yamkini Bwana ndiye aliyenituma. Sifanyi kitu kwa shauri langu. Ninajua nikiacha kuyahubiri haya, yamkini nitamkosea Mungu, na ni bora niyaseme ili umpinge shetani unayemjua, na yeye akakukimbie, tuingie mbinguni tukiwa washindi. Inawezekana, sema amen. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Mungu alinibariki, akaniamini, akanipa mke wangu. Lakini kunipa mke wangu sikuwa na lazima ya kulazimisha vile nilivyoitwa na yeye aitwe hivyo, ila nilimuomba Mungu aliyeniokoa amfundishe mke wangu. Jamani, Mimi siwezi kumfundisha mke wangu. Kwanza ana elimu kuliko mimi. Yeye alisoma mpaka akapata degree. Alafu mimi nikasoma nikaishia form 4. Tamfundisha nini? Ila Mungu wangu anaweza kumfundisha. Nilichokifanya, nilimmilikisha Mungu ndoa yangu. Nikamwambia hivi, kabla mimi sijawa mume, wewe Yesu uwe mme wake. Kabla mimi sijawa mshauri wake, wewe Yesu uwe mshauri wake. Na namshukuru Mungu. Huwaga ndoa ni kama baskeli, mnaenda hivi. Lakini mimi akinikosea, nikimwambia akapanda juu na kausha, halafu namswitch Mungu aliyenipa mke. Anamtengeneza na shangaa ana maombi ya saa 24. Nikirudi napata tumaini, Baba nisamehe. Sasa wow, my Rose and my baby, my kaputula, maisha yanaenda. Nikisema nimfundishe sana, nitamlazimisha aamini kile ambacho ninasema mimi. Ataokoka kwa sababu ya Katekela. Na mimi sitaki aokoke kwa ajili yangu. Natamani aokoke kwa ajili ya Yesu. Maana maisha ni kama maua. Bwana anaweza akaniita, yeye akabaki. Sasa akiokoka kwa ajili yangu, Bwana akiniita, kwani atakufa na yeye? Si ataanguka? Asiokoke kwa ajili ya Amieli, ila mimi na yeye tuokoke kwa ajili ya Yesu, tuende mbinguni. Na hicho ndo kilio changu, kwamba wote kanisa la Mungu twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umenielewa sana. Bwana akubariki sana. Nataka nimalizie kile kitu ambacho Bwana alitaka tushare pamoja kwa mwendelezo wa mkutano wetu wa ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliniuliza swali moja jana kwamba Katekela, mbona hujaelezea, ulielezea kwamba chanzo cha corona nyie ndo mlioileta, lakini mbona hujatuambia kuhusu chanjo? Je, na zenyewe nyie ndo mlizileta? Na mbona mimi nimechanjwa? Kwa hiyo siendi mbinguni? Jamani, sio kila kitu nikieleze, ila mwanzo niliyoueleza ukutoshe tu. Amen. Coronavirus sisi ndo tulioipa hilo jina, ila jina lake halisia ilikuwa ni Burian Alpha Kamoria Ulufani Star ya Head Dragon. Sasa hii ilikuja kwa mpango wa kuua robo ya dunia ili kusapoti agenda ya Lucifer itakayosababisha ulimwengu wote kutumbukizwa hai kuzimu. Hii chanjo ambayo inachanjwa inaitwa antidote chepa. Na baada ya antidote chepa kuna chepa satanis. Na baada ya ile chepa satanis kuna micro chepa. Na mwisho kuna agenda ya mwisho ya Mungu wa dunia Lucifer, ambayo itakuwa ni wale watu ambao hawana chepa satanis watafukuzwa duniani. Lakini akaongea yamkini huyo adui yetu mkuu Kafiluna Yesu atakuwa amekuja kuchukua watu wake kama kafara haitatosha. Nilieleza sana kwa wale wanaofuatilia mahubiri yangu sehemu mbalimbali, hasa nilipokuwa kule TAG Ukonga kwa mchungaji Mwaipopo. Lakini nikaeleza kwamba yule mtu aliyechanjwa akiwa anajua au akiwa hajui, je, kwa hiyo ana DNA ya mashetani au haendi mbinguni au ni kitu gani? Nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna vitu viwili vimeandikwa kwenye Biblia. Kitu cha kwanza, Yesu kwenye maombi yake kabla ya kupaa aliliombea kanisa. Akamwomba Mungu hivi, mimi sio wa ulimwengu, hivyo na hawa sio wa ulimwengu, ingawa wapo ulimwenguni. Na mimi siombi uwatoe ulimwenguni, bali ninaomba uwalinde na yule mwovu. Bwana Yesu atusaidie. Wale waliookoka, hata kama ulichomwa, haiwezi kukudhuru kwa sababu unalindwa na dhidi ya yule mwovu. Sijui unanielewa vizuri. Na Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu, kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo imeniacha huru. Kwa hiyo wewe, athari ya chanjo haiwezi ikakupata, ingawa matokeo ya maumivu ya chanjo kibinadamu yanaweza yakakupata. Yanaweza yakakupata kwa namna gani? Ile inadhuru roho, inadhuru na wapi? Na mwilini. Sasa itakapokupata mwilini, kwa kuwa ile inapoingia mwilini mwa mtu inagawanyika sehemu tatu, kama vile inavyoitwa antidote chepa. Inaingia akilini, kwenye ubongo, inaingia kwenye damu, inaingia kwenye kinasaba. Sasa inaweza ikaanza kuleta matokeo ya kuvuruga akili zako kisaikolojia, au kuleta matokeo ya magonjwa yasiyotoka licha ya kwamba unatibiwa, lakini pia ukawa pia na uzao wa mateso na matatizo na connection za kishetani zikakusakama sana. Sasa iko namna ya kukinga kwa Mkristo. Namna yenyewe hatuwezi chomoa sindano iliyokwisha chanja, lakini ifute katika ulimwengu wa roho na ujiambatanishe kwa damu ya Yesu. Ukiwa na Yesu, damu yake iliyomwagika msalabani ni solution ya vitu vyote. Uko salama. Amen. Lakini andiko la pili, kuna kitu kimoja ambacho kinasema hivi, ile siri ya kuasi hata sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiae hata atakapo ondolewa. Hayo matokeo ya hiyo antidote chepa yatakuja kudhihirika kanisa la Yesu likiwa limeshaenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ninachokusihi sana, wewe uliyeokoka, ushike sana wokovu, usirudishwe nyuma na chochote. Ndugu yangu, ukibaki Yesu akija kuchukua kanisa, ukibaki duniani, yewa kamwe abantu bavuga ati kirira mwimbwa. Yaani kwa Kiha tunasema mwizi kamloga mchawi. Tamani, pambana, ukose yote, ila mbinguni uingie. Uingie. Amen. Umechanjwa, hujachanjwa, haina maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono mwenzako, mwambie pambana usikose mbingu. Haya yote tunayojifunza ni mbinu za kumshinda shetani, lakini shabaha yote sio tuishie duniani, tuingie mbinguni. Na naomba uishi kwa tahadhari kwamba Yesu atarudi, na akirudi atachukua watu waliookoka. Wa kuzimu inajua 100% kwamba Yesu atarudi. Katika kila agenda inayofanyika kuzimu, agenda kuu ya Lucifer inaeleza Yesu atarudi.
Ngoja ninukuu. Mimi nimeshiriki vikao vya Lucifer na nimemuona Lucifer kwa macho yangu mara tatu, nashiriki vikao vyake. Anaongea lugha za ajabu ambazo kila binadamu anaelewa kwa lugha yake ya taifa. Kwenye kikao chenye agenda 19 na ibara 11, kikao kikuu cha kimataifa kinaongea, alikuwa anaongea msingi wa agenda hivi: dunia hii zimesalia sekunde 5 iondolewe, na bado sekunde chache za kuzimu. Huyo adui yetu mkuu Yesu aje kuchukua watu wake. Sasa tuongeze ashiki duniani ili dunia yetu ya kuzimu iingie duniani kwa Yesu, yani kanisani, na dunia ya Yesu yani kanisa liingie kwenye dunia yetu, ili huyo Roho wao Mtakatifu awaache. Tuongeze ashiki, yani tamaa, ili wasiombeane, na kwa kufanya hivyo tutawapata. Atakapokuja huyo Yesu kuchukua kanisa, akute hakuna mtu hata mmoja atakayeenda naye mbinguni. Nasi kwa kufumba na kufumbua, ulimwengu wote tuutumbukize hai kuzimu. Hii ndiyo agenda kuu inayotangazwa kuzimu, inayofanya vitu vyote vya kishetani vije kufanyika kuharibu watu na makanisa duniani. Na hata sisi, nilieleza jukwaani sana siku ile, tulikuwa tunafanya kazi kwa weledi mkubwa, lengo ni kutimiza hiyo agenda kuu. Sasa ikiwa shetani anajua kwamba Yesu anakuja, wachawi wanajua Yesu anakuja, kuzimu yote inajua Yesu anarudi, sisi tu tudanganywe kwamba hatarudi. Usisikilize mafundisho yoyote yatakayokuambia Yesu hatarudi. Ni udanganyifu ili ujisahau. Tena kama umeokoka jana, fukuzia wokovu huo, usiuache. Pigania ujazwe Roho Mtakatifu, yamkini hata wiki hii akaja. Maana alisema hamjui siku wala saa. Yaani mimi mwenzenu hapa Katekela sijiamini. Nilizungumza hata siku ile jukwaani. Kuna siku moja nililala nikaota ndoto kwamba parapanda imelia, halafu watu wako wananyakuliwa. Nilishituka nikiwa nimekamata shuka, namwambia mke wangu, naona kama nitabaki, ni twende twende. Anasema twende wapi? Tutabaki. Kumbe tuko kitandani. Hakuna kitu naogopa mimi kama kubaki duniani kanisa linyakuliwe. We ndugu yangu, tujilinde na dhambi, tumpendeze Mungu sana. Ni kweli Yesu atarudi, na yeye mwenyewe alisema, ninakwenda kuandaa mahali, kisha nitarudi niwachukue, ili mahali nilipo na ninyi muwepo. Kwani Yesu ni muongo? Amini atarudi, usirudishwe nyuma na mtu. Amen. Asante, Bwana akubariki sana. Tunamalizia jambo moja ambalo ni mbinu ya tatu ya kuishinda milango ya kuzimu. Mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu ni neno refu kidogo, ila nisikilize kwanza kisha uandike wewe unayeandika. Mbinu hii ni kujikubali wewe ndiye mtumishi wa Mungu uliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya watu wengine, na bila wewe Mungu hawezi kufanya kitu chochote kwa watu wengine.
Kwa hiyo usiposimama wewe, hakuna atakayeokoka, maana Mungu atakuwa hana mtu wa kutumia. Nirudie tena, kujikubali wewe ndiye mtu pekee aliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya watu wengine, na Mungu anatumia wewe kusaidia watu, na bila wewe Mungu hawezi kusaidia watu, na watu hawawezi kuuona msaada wa Mungu bila wewe. Jamani, amina. Sina maana ya uwe na kiburi cha kudharau wengine, lakini nataka unielewe hivi: adui anashindana na wewe kutokana na vile wewe unavyojichukulia. Sijui unanielewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri, nirudie tena. Adui anashindana na wewe kulingana na vile vile wewe unavyojichukulia. Ngoja niseme kwa mfano wa kibiblia, labda utanielewa. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda Kanaani, wakafika mahala Musa akatuma watu waende Kanaani kuipeleleza nchi. Kila kabila ilichaguliwa aina ya watu, na miongoni mwa wale watu alikuwemo Joshua na Kalebu. Nilikuwa nasoma pale nikashangaa, kumbe miongoni mwa wale watu walikuwepo na mtu aliyeitwa Amieli, jina la kwangu alikuwemo. Kumbe na mimi nimo kwenye Biblia bwana. Wameenda wale watu wakafika, walipoiona nchi walikuta kweli nchi ni nzuri, ina maziwa kama Mungu alivyosema, ina asali kama Mungu alivyosema, matunda yake ni mazuri kama Mungu alivyosema. Lakini wakaona watu waliomo mle, Mungu wangu, ni majitu, yana nguvu, silaha zao ni za kitaalamu, yakitembea yani kama ni ulimwengu wa roho, kumbe ni wanyama. Biblia inasema wakafa moyo, wakajiona ni wenyewe kwa yale mawatu ni tumende, na wao wenyewe wakajiita ni mapanzi. Jamani, we mwenyewe tafakari, mende, panzi, maana yake ukiikanyaga mende itatembea tena? Panzi ukiishika hivi ukavunja miguu yake itaruka tena? Walipojiona mende na panzi, walirudisha taarifa gani kwa Israeli? Musa, rudisha taifa, tusiende kule, turudi Misri, maana yale majitu yatatumaliza. Mungu alishasema nendeni, ile nchi ni yenu, ila wao waliotumwa wakataka kukatisha tumaini tena la watu wa Mungu wasiingie nchini kwao. Musa alipowauliza wakasema hapana, tulivyoyaona yale majitu sisi wenyewe tulijiita panzi, tulijiona mende. Israeli waliposikia yale maneno, Biblia inasema wakaangua kilio. Hata Musa mwenyewe akanyamaza kimya. Ikabidi watokee hawa makamanda wawili, Joshua na Kalebu. Kumbe nikagundua yamkini na Amieli alikuwemo Kuwavunja moyo wenzake. Joshua tu na Kalebu ndio wakasema, jamani, kweli wale watu wana nguvu, lakini mkumbuke sisi tumeaminiwa na Mungu kwamba tutawapiga na tutaingia pale. Msife moyo, twendeni. Musa akasema, I say, kumbe mnalijua hili, hebu tuendeni sasa. Kwa moyo wa Joshua na Kalebu, hata Musa Mungu alipomchukua, kwani hawakuingia Kanani? Waliojiona mende, Biblia inasema hawakwenda, ilibidi wauawe pale pale. Jamani, shetani kabla hajakusakama anashambulia ule uwezo wako wa rohoni, vile ulivyo imani yake, vile unavyojikubali. Hebu gonga tano na mwenzako mwambie jikubali. Wewe ndiye kiboko ya wachawi, wewe ndiye kiboko ya mapepo yote. Watajaribu kuanga, lakini ukifika wanakimbia wote. Wakijaribu kuua wengine, ukifika wanakufa wao. Watatabiri anguko, wakilitaja jina lako kibao kinawageuzia. Wewe kwanza jikubali. Jamani, haleluya, jikubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hapendi kufanya agano na watu dhaifu. Mungu afanyagi agano na watu dhaifu wasio na imani. Kumbuka, nikukumbushe kitu hiki. Zekaria kuhani wa Jehova, mume wa mama aliyeitwa Elizabeti, ni wametumika na Mungu, sasa wakawa wanaelekea kuwa wazee. Umri wa kuzaa kwa kawaida ukawa umepita. Malaika wa Bwana akamkumbuka Elizabeti mke wa Zekaria. Alipofika akamwambia yule kuhani akiwa hekaluni kwamba mwaka huu mke wako atachukua mimba na atazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Yohana. Kwa kuwa yule mzee kuhani alikuwa anajiona umri umeenda, pamoja na kuwa kuhani kwenye nyumba ya Mungu, moyo wake ulikuwa umeshajikatia tamaa. Kiwango chake cha imani kilikuwa kimesha shuka. Akasema hivi, hili ni jambo ambalo haliwezekani. Mungu alimuheshimu kwa sababu tu ni kuhani, lakini kwa heshima hiyo alimwambia neno hili, utakuwa bubu mpaka utakapomuona mtoto, na utashangaa utakapomuona mtoto atapewa jina ambalo haujalitaja wewe, lakini jina lake litakuwa Yohana. Miezi ikaenda kweli, Elizabeti mimba. Safari ikaenda mpaka anajifungua. Jamaa anakwenda kufika nyumbani, anakuta mtoto ameitwa Yohana, na yeye akafunguliwa. Kweli Bwana ni ndio. Mungu hapendi watu wasiojiamini, hapendi watu wasiojikubali. Yamkini mashaka yako ndio yamekuchelewesha. Hata na Sara alivyoona umri umeenda sana, Bwana ameenda na wale malaika, akamwambia Sara, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Sara akacheka. Lile cheko la Sara lilikuwa linaonyesha imani iko deep. Bwana alimtazama akasema, umecheka, lakini Mungu hatokuangalia vile umecheka, Ataliangalia neno lake kwa agano la Ibrahimu. Mwaka ulipoisha akazaa. Jamani, yamkini Sara asingecheka, angeongezwa na kengine. Yaani mimi pale uwaga najifunza. Yamkini mimi huwa nafikiriaga sana, huyu mama yamkini asingecheka pale. Yamkini Bwana angeambiwa kwa kuwa umeamini sana utapiga mapacha. Usipojikubali unapunguza nguvu ya utendaji wa Mungu. Hata akitenda, hatatenda kama vile ambavyo angetenda. Nataka niseme na wewe, mbinu ya tatu ya kuishinda milango ya kuzimu, jikubali. Naomba unisomee kitabu tuthibitishe hili neno. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Baba soma, karibu sana.
Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 15. Anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa
Kwa halali.
halali neno la kweli.
Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie jitahidi. Mshike tu mkono, tumeshasoma pale, utasoma mwenyewe. Mshike tu mkono wa kulia kwa nguvu, kirafiki tu. Mwambie jitahidi kujionyesha wewe una Mungu, umeshakubaliwa na yeye, ni mtumishi wake unayetenda kazi pamoja na Yesu. Hata watu wakikusema sema, wewe jitahidi. Nisaidie kusema amen. Paulo anamuhusia Timotheo kwamba ili ukafanikiwe sana, jitahidi sana. Sio watu wakuonyeshe. Usitegemee kuna mtu atakuja kukuambia wewe umefaa. Usitegemee, iwe kiroho iwe kimwili. Ukiona mtu anakupigia makofi kwa kila kitu, ujue huyo anakushindikiza kufa. Aliongeaga hayati Dr. Magufuli neno moja, lile neno nililikumbuka sana. Akasema hivi, ukiona unafanya kitu alafu wapinzani wako wanakupigia makofi, rudi nyuma ukajifikirie na ukajiambie umekosea sana. Lakini ukiona umefanya kitu watu wote wakapiga kelele mpaka wapinzani wako wakaachama wakasema ha, hapo ndipo ujue umewatwanga. Sasa nina maana hii, usifanye kitu kwa kutegemea kuna mtu atakaye kuja kusema wewe ndio wewe. Kiwe kizuri watasema, kiwe kibaya watasema. Lakini kuna mtazamo wa hekima kwa wale wenye ufahamu. Nikupe tu picha ambayo itakutambulishia kwamba wanajua unachofanya. Ukiona unafanya kitu halafu watu wakanyamaza, ila wanakuangalia, usifikiri hawajui. Ujue unachofanya kimo ndani yao pia. Walitamani kufanya ila pakufanyia hawakuwa napo.
Sasa mawazo yao wameyaunganisha na wewe. Sasa kuna wengine wakiona wanaangaliwa kwa kunyamaza, na wao wanaona aibu, wanaacha. Ukiacha umemuinua adui yako, na akikushinda na ndugu zako wameshindwa. Ukitaka ufanikiwe, inuka na wengine, jitahidi sana, jionyeshe sana. Bwana amekukubali, wewe ni mtumishi wake, jilinde tu na dhambi basi. Jamani, haleluya. Nisomee andiko jingine, kitabu kile cha Joshua sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa pili. Joshua 1:2.
Joshua 1:2. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Mstari wa 3.
Kila mahali nimewapa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
5.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Ndio.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ya Mungu. Anateta private na Joshua. Wakati huo Musa ni hayati. Taifa liko kwenye maombolezo. Siku 40 wamempoteza kiongozi Musa. Mungu akaanza kufanya agano binafsi na mtu mmoja. Najua hapa nataka niongee na mtu mmoja ambaye ni wewe. Usifikiri ataleta jambo aseme na watu wengi linaloweza kuleta uamsho wa kitu chochote. Na ukisubiri kwamba Bwana atasema na sisi sote mpaka utazeeka, na unaweza ukatangulia mbele za haki na hiyo sauti haujakuja kuisikia. Ila Mungu anasema kwanza na mtu mmoja, alafu anamfungua akili, anampa mwanga, alafu anamtumia huyu mtu. Huyu ndiye aseme na watu wengi, na wale watu watabeba uthibitisho ambao yale makubwa makubwa Mungu atayathibitisha kwa huyu mtu mmoja. Halafu hawa wengi ndo wataleta uamsho. Bwana Yesu atusaidie sana. Taifa la Israeli lilipomkosa Musa, walikaa mahali pamoja bila kujua wanaelekea wapi, kwa kuwa dira ya safari iko ni Musa. Wanakwenda wapi anayejua ni Musa. Maagano na maagizo anayejua ni Musa. Kila sauti za Mungu mara kwa mara ni Musa. Joshua Mungu aseme naye, connection ni Musa. Sasa Musa amekufa, wako wao wenyewe. Nani atakayesaidia waondoke? Lakini Musa, Mungu anamwangalia Joshua. Hakuongea na taifa, Ni kweli taifa ni la Mungu, wote ni watu wa nani? Wa Mungu. Lakini Mungu haongei na wote, anaangalia Joshua. Nataka niseme hivi, kwenye familia yenu mko wengi, kwenye ukoo wenu mko wengi. Piga picha mwenyewe, wameokoka wangapi? Kuna mwingine kwenye familia yote umeokoka peke yako. Mungu hajakosea kukuokoa. Jamani, amekuita wewe ni Joshua kwenye hiyo familia. Sasa ukijiona mende, au je ambao bado wako gizani, kuna atakayechomoka? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu akaanza kumpa maagizo haya Joshua. Akamwambia hivi, Musa mtumishi wangu amekufa. Maana ya hili neno nilitafsiri mimi kiroho, maana kithiolojia wapo maaskofu pale na wachungaji. Hata nilieleze kiroho, maana yake ni hivi, sasa uko peke yako, hakuna mtu wa kuegemea. Wale ambao wangekusaidia hawapo, kwa kuwa Mungu amekuinua wewe juu ya hawa. Na sasa Mungu akaanza kumpa maagizo mazito kwamba ondoka wewe na hawa watu, uende nao mpaka mto Yordani ili mkavuke, ukawalisishe nchi yao ambayo Bwana Mungu wako aliwaapia baba zenu kwamba atawapa. Sasa taifa kumbe lilikuwa linatakiwa lisiendelee kuomboleza hali ile ya kupoteza Musa, ila walitakiwa sasa waondoke. Wanaondokaje? Kuna mwingine umezaliwa kwenye familia ambayo babu yenu masikini, baba yenu masikini, waliosoma sana wana form 4, hakuna aliyetoboa kwenye maisha. Wengi nyumba zao ni mbavu za mbwa, inauliza nikuue nikusamehe. Lakini leo Bwana amekuokoa wewe. Hebu muulize mwenzako, Bwana anataka nini kwako? Jikubali leo, jione kuanzia leo hakuna atakayeitoa familia kwenye mbavu za mbwa, ila ni wewe, ni wewe ndiye utabarikiwa, halafu ukawainue na wenzako. Kuna wengine ndugu zetu wana magonjwa, na wewe umeokoka, umetoka humo. Usibweteke peke yako ukalizika. Kuna mtu amechaguliwa kwenye hiyo familia atakayekuwa lango la ndugu zake kupona. Ni wewe mwenyewe. Usisubiri katekela. Mimi mwenyewe katekela nina ya kwangu, muite ana ya kwake. Yule ndugu yangu wa Kongo ana ya kwake. Wewe jikubali. Unapojikubali Bwana anaonyesha njia. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unanielewa sema amen. Joshua anapewa maelekezo makubwa kwamba ndugu yangu, hauko tena na Musa. Kuna wengine mpaka leo hii mna namba ya wachungaji ila sio kwa heri. Mna namba za wachungaji ili hata mjusi akicheza kwenye bati umpigie fire pastor, shusha maombi, mjusi unaruka kwenye bati. Kuna mwingine una namba ya pastor ili Jumatano akupigie simu uje kanisani. Bagosha.
Yaani kuja kanisani mimi unajua huwa nakerwa, faida yako mwenyewe. Na simu upigiwe. Ila kwa kweli aka kahoma nika corona kabaya sana hako. Kasipo kutoka, utakuwa unatushindikiza kila siku mbinguni. Ngojeni niwaambie, mchungaji wenu hawezi kuwaambia hiki kitu, maana ataona kama mtavunjika moyo muache kusali. Ila ngojeni mimi mgeni niwaambie, msisubiri kwamba Mungu atawabariki kwa hiyo booster ya kupigiwa simu na mchungaji kila siku muwai ibada. Subutu, kwani Mungu ni shemeji yako? Jitahidi wewe, jitahidi wewe kujikubali, jipeleke wewe. Tena usiishie kusali, tamani na wewe uje hapa uanze kuimba kwaya. Usiishie tu kuimbiwa na wengine, kwani wanaoimba wenyewe wanakuzidi nini? Si watu kama wewe. Utakapojikubali utakubalika na Mungu, utakubalika na mchungaji wako, utakubalika na watu wote. Jamani, amen. Jamani, amen. Jitahidi kujionyesha. Akamwambia, kuanzia kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, mahali hapo nimewapa. Jamani, nataka nikwambie hivi, baraka zako zote ulizoziota bado una miaka miwili mpaka leo, haijalishi umeomba, haijalishi hujaomba, haijapotea hata hii. Zote zipo, zote. Hata kama ulianguka, ulirudi nyuma, hakuna mahali Biblia imesema huaga Mungu anafuta baraka. Haifutikagi, ila inachelewaga. Ulijichelewesha tu, ila baraka ipo. Sasa kuna mwingine anasema mbona naomba sana mpaka nachoka? Kuna mahali unamisi, ujikubali. Anza kujikubali. Chukua hatua kama Joshua kwamba mimi ndiye nitakayeongoza hawa watu. Alafu kumbe kila nitakapokanyaga nimepewa na Bwana, ni kwangu. Kazi yangu ni kumiliki na kuamuru ninachotaka kikawe. Bwana yuko na mimi, sina mashaka yoyote. Jamani, haleluya. Ukiona mgonjwa ameingia nyumbani kwako, ugonjwa umeingia kwenye nyumba yako, ugonjwa, ujue ni mgeni kavamia kambi yako. Sijui unanielewa vizuri? Ni mgeni kavamia nini? Sasa mgeni alafu ajui masharti ya wenyeji, dawa yake ni nini? Toka. Si lugha rahisi tu, toka. Nataka leo umwambie toka mgeni aliye nyumbani kwako. Huyo mgeni aliyefunga ndoa yako, mume wako hamuelewani, akipata hela anahamia kirabuni. Huyo mgeni huyo leo naomba tumtoe kwa jina la Yesu aliye hai, maana tumepewa mamlaka. Hii baraka ni ya kwako, usiridhike. Jamani, amina. Mtoto wa kwanza, ukikubali wewe kuishi bila ndoa, hakuna mdogo wako atakayekuwa na ndoa, maana watakuwa wanaiga wewe, na ile miroho iliyokufunga wewe itakuwa inasema tumemuweza mkubwa, mdogo atachomoka, hatoboi, atakuwa yanafunga yanafunga yanafunga. Sasa ukijitambua, jitambue pia kwamba kila mahali unapokanyaga umepewa na nani? Na Mungu. Na chochote kinachoingia kwenye himaya yako ni kigeni, una amri ya kukitiisha vile unavyotaka. Kuna vitu vingine sio mpaka ukaombewe na watu.
Mtambulishe Yesu wako, mthibitishe Mungu wako akawe ushuhuda wako. Jamani, amen. Mimi huwaga ninachoka, hata kanisani kwangu huwa nawaambia nimechoka na shuhuda za kusoma Petro na Yohana. Nataka niseme Bwana ametenda jana, nimeona kama alivyotenda kwa Petro na Yohana. Jamani, amen. Ili atende ni lazima nijikubali, lazima. Ngojeni nikwambie mimi vile Bwana alivyofanya kwangu baada ya kuniamuru hiki kitu. Amen. Familia yetu sisi ilikuwa imezimika. Imezimika kwa matukio mane. Tukio la kwanza, umasikini. Sisi tulikuwa masikini. Umbwa koko karungu yeye kafulambwa. Yani wale wa grade ya mwisho. Tunaishi kijijini na bado ni masikini hadi. Yani unajua baba yetu Mungu alipomuita utumishi ulikuwa mgumu sana. Sio kwamba tulikuwa hatupati, ila baba alimalizia kwa Mungu. Ikapelekea tukawa sasa duni kuliko duni mpaka tukawa masikini. Moja ya umasikini, ili tufurahi kwamba tumekula, tulikuwa tunaamka saa 11 alfajiri. Mimi, kaka yangu mkubwa anaitwa Adrieli, dada yangu mkubwa anaitwa Abigaili, na mwingine anaitwa Eva, na mdogo wangu anaitwa Fadhili. Watu watano tunaenda polini. Sasa shamba la watu liko huku na lingine huku, katikati barabara wameimbua maharage. Sisi tuna bakuli na kikombe. Unafata pale wenzako wamepita na magunia ya maharage, tule tunadondoka kamoja kamoja ndio tunaokota. Yaani kilomita kama 15 mnaenda kama mbwa mnaokota. Mkifika nyumbani, mimi ka kikombe ni nusu, kaka kamejaa, dada nusu, tukichanganya kilo 1.5. Hapo siku 4 ugali unaliwa. Tunaenda sokoni, baba yeye anapiga injili, akianzisha pambio, nimeuona mkono wa Bwana. Pale anaanza kuhubiri tu, Yesu ni Bwana. Tunamwacha mimi na kaka, tunaingia sokoni kwenye meza za dagaa, tunaanza kuokota tu dagaa mpaka baba amalize kuhubiri, na sisi tudagaa tu kafungu kabuku kameenea, tunaenda ugali unaliwa. Tulikuwa maskini. Siku moja baba mpaka akakosa viatu, akaitwa kwenye kikao cha jimbo, ana yebo yebo haya yale yalikuwa ya kuchomeka hivi, limoja lekundu lingine la njano, ameshakanyaga mpaka huku limechora o kingi huku, suruale zimeshaisha. Mama mmoja alikuwa anafanya kazi ofisi ya pension au PSPF, akamzawadia truck walizopewa kikazi. Sasa yule mama ni bonge mrefu huko, baba akalichukua lile tracksuit na kishati cha fubu hivi kirefu. Sasa akikivaa kile kishati huku, ile suruale yani akilivuta hivi linafika huku, yani kiasi kwamba mimi, kaka dogo, mama na yeye baba tunaingia humo na ndo tunatosha. Sasa ndo amepewa baba peke yake. Anachofanya hapo sasa, analivuta mpaka huku, alafu anafanya mkono wake hivi, anapima kimo chake, anapoishia ni hapa, analileta hadi huku, linafika mpaka huku. Hapa ndo anafunga mpira wa baskeli hapa, anafunga na ruksi ya hapa. Sasa tukicheki chini linafika huku.
Inabidi anaingia miguu linajaa huku sasa. Inabidi hapa analikunja, anakunja, anakunja. Sasa utamkuta kiuno hey, hey. Halafu na lile lisweta lake la fubu ameliachilia mpaka chini. Akisimama hivi, Mungu wangu. Yaani akisema haleluya, washirika wanaanza kucheka. Anadhani ni upako, kumbe alivyo ndo wanacheka. Ikawa ni shida, magonjwa hayaishi. Kila wiki mama ni madripu ya maji na damu. Tumeuza mpaka kigoda, mpaka watu wanakuja wanamziaki mama, wanasema mwaka huu utakula mpaka mkaa, utapauka mpaka meno. Tukawa sisi ni kicheko mpaka na washirika na wageni wanaokuja, wametumwa na section, wametumwa na jimbo, wakimkuta mama wanasema ila kwa kweli kuna wengine watumishi wa Mungu, wengine ni watumishi wa mtu. Mmoja ya watumishi wa mtu ni huyu mama mchungaji na mume wake, alafu ni kanisani na sisi watoto wa mchungaji tupo. Hiyo ndo ikawa sababu mimi nikaapa nikasema sitaki uchungaji. Lakini baadaye nilipompata Yesu sasa nimeokoka, nikaja nikalisoma hili neno kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa, lakini ninakutuma wewe na watu hawa ukawapeleke katika nchi yao. Mimi nilijiona kwanza, mimi ndo Joshua ninayeambiwa, na nikajijua kabisa ni mimi ninayeagizwa, na nikaona wana wa Israeli ni familia yetu, kuanzia mama, baba, kaka zangu, dada zangu. Na nikajua Kanani ya kwanza kabla ya mbinguni ni kutoka kwenye umasikini na majuto ya wokovu, twende kwenye raha ya duniani hapa. Raha ya pili, tutoke kwenye haya magonjwa, hii mikosi, tukano la shetani, twende na sisi kwenye maisha yanayofaa. Tutoke kwenye kukataliwa. Hakuna kitu kibaya. Ilikuwa kila mtu kwenye ukoo wetu na familia anayeoa lazima mtoto wa kwanza na wa pili wafe, anayeolewa hivyo hivyo. Na kaka yangu mkubwa alioa, mtoto wa kwanza mimba ikatoka, mtoto wa pili akazaliwa, kama saa 6 akafa. Na mtandao ukaendelea. Kwa hiyo familia yetu ilikuwa gizani. Mimi nikajiona mtu duni. Hata injili niliyohubiri ilikuwa inarudi upande wangu. Naona kama mimi nami ni mhanga wa wafungwa. Lakini hili neno ndilo lililonitoa kwenye giza hilo. Cha kwanza nilijikubali. Baada ya kujikubali nikafanya maamuzi magumu ya kuhubiri injili kama kichaa. Mungu akafanya muujiza, akaponya mtoto mmoja hospitali. Mama yake akanipa zawadi ya 50,000. Badala ya kununua unga nyumbani tule, nikaenda kupanga chumba cha 25,000 kwa mwezi. Tena chumba cha umeme marumaru na maji yapo ya bomba. Sina shuka, sina godoro, sina kitanda, sina bakuli, ila baba yangu anaishi mbavu za mbwa. Lazima mimi ili nimtoe kwenye mbavu za mbwa nihame.
Nikatoka, haijalishi yeye anaishi umasikini, hakuna chakula, mimi kwanza nile ndo niende nikamtoe kwenye njaa. Nilivyopanga kile chumba, baba alinirani. Akaniambia hata ukifa maiti yako sitaki kuiona. Umenizarau, umeona kama mimi sina cha kukusaidia. Nikasema sawa, leo hauwezi nielewa, ila nina agizo la Bwana, lazima tutoke. Ndani ya miezi 5 nilivyosubutu, Mungu alinibariki. Ndani ya kile chumba nikashangaa mpaka nimekuwa na TV inchi 22, nimekuwa na sofa seti, nikawa na meza ya sebureni, nina kitanda na godoro, nina mpaka kajiko kagesi kadogo, ila nyumbani bado ni mbavu za mbwa vile vile. Nilichokifanya, nikaenda nyumbani nikamchukua baba na mama na wadogo zangu, nikawaambia njooni mpaone kwangu. Tukaenda, wanafika kwangu, mama alilia machozi, akavua ndala, akasema Amiel, hapa ni kwako. Nikasema ni kwangu mama. E Mungu wangu, hivi na mimi nina mtoto anayemiliki TV. Nikasema hivi mama alikuwa nafikirije? Hatutatoka humu. Nikamwambia unaye, ni mimi hapa. Baba akalia machozi akasema, e Mungu, umeanza kukumbuka nyumba yangu. Walivyoomba tu yale maneno, e Mungu asante, haikuisha wiki mbili nikapata 400,000. Nikaenda nyumbani nikabadilisha utawala wa koroboi, nikazivunja vunja zote, nikanunua sola, betri na karedio nikaweka ndani. Tayari mtu akiingia, wale walisema mtapauka mpaka meno, wakasema kuna nini tena? Mungu akaanza kucheka, tukaondoa majani kwenye nyumba, tukapiga bati. Sasa hivi tunavaa tunachotaka. Tulikuwa hatuna hata viwanja, sasa hivi tuna nyumba. Tukaanza maombi ya kuvunja zile nguvu za roho zinazofuatilia. Tulivyokemea yale maroho, magonjwa yote mpaka vifafa kwenye ukoo vikatoka. Mama alikuwa anaumwa mpaka kansa ya damu, presha, madonda ya tumbo, sukari, vyote kwisha. Baba alikuwa anaumwa hernia, sijui nini, ameambiwa operation, hernia kwisha. Mdogo wangu yule niliwaonyesha pale jukwani alikuwa na kifafa kikatoka, mpaka leo yuko form 5. Maisha yakaanza kunyooka. Ninamshukuru Mungu nilivyojitambua. Sasa hivi hadi kaka yangu ni mchungaji kama mimi, na ndugu zangu sasa ni watumishi wa Mungu. Sasa hivi familia tumerudi kwenye reli. Hatujuti tena utumishi wa baba, ila tunaamini Mungu alitaka ili tupite na sisi tukamtumikie vizuri. Najua naongea maisha ambayo hata wewe kwenu yapo. Mwingine unafika tu unasema sijui mwisho wangu ni nini. Kwa Yesu ndo mwisho. Na ndiyo maana umefika kwa Yesu, sasa hamtakuwa duni tena. Ila Bwana anataka akutumie wewe, wenzako akaione nuru. Usijione wewe umekwisha, jione ndo kwanza unatoboa katika jina la Yesu aliye hai. Wanaosema ni mlala hoi, wewe usijione mlala hoi, jione ni mlala hai. Nirudie nisome huu mstari wa 5. Umesema hivi, hapata kuwa na mtu yeyote Atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Yani sio leo, sio jana, milele ya maisha yako. Na mimi naamini na watoto wako wataendelea na hiyo milele, na wajukuu zako wataendelea. Sio watumwa wale tena, sasa ni wana wa Jehova. Sema amen. Asikutishe mtu ukatishika, hata kama ana manyota yake ni brigedia, wewe uliye naye ni mbabe wa wababe, Bwana wa majeshi. Usitishike na watu wanaosema, usitishike na watu wanaoroga, usitishike na watu wanaozihaki. Yeye Mungu anawazihaki wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mbele yako kuna matunda, kuna matokeo. Usijute kuwemo humu kanisani. Sio bahati mbaya, sio bahati mbaya. Wewe sio mtu wa kawaida, lakini ili ufike panapotakiwa, jikubali, jikubali. Mungu atafanya kazi na wewe ukijikubali. Sema amen. Neno hilo likujenge, neno hilo likutoe sehemu uliyokuwa umekwama, neno hilo likufanye upenye kuishinda milango ya kuzimu. Bwana akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni kweli haitakushinda. Mimi wakati nimeanzisha kanisa hili nililonalo sasa hivi, kuna baadhi ya watumishi mpaka wachungaji wenzangu walidiriki kunitamkia, wakaniambia tutaona hiyo kanisa kama mwezi utaisha. Mimi nikasema mtaona kweli, subirini. Mtu mmoja akaja akafanya kama wale watu wa mataifa, akafanya mkono hivi, tena ni mchungaji kiongozi wa makanisa na askofu, akaniambia nipe mkono tushindane. Bishop, nipe mkono tushindane. Nikasema hamna shida, nikampa. Akasema umefungua kanisa humu? Nikasema ndio. Unashindana na mimi? Nikasema nashindana na Mungu, wewe unashindana na mimi? Nikasema asante. Kwa hiyo akaapa, akachora msalaba chini, akafanya hivi, nakupa wiki mbili, mimi nitahakikisha unarudi Kigoma, hata ndara hauna. Nikasema umesema wewe baba, sio Jehova Mungu. Wewe unatangaza utaniua, utanifanya maskini. Ye Mungu anaandika utajiri. Akarudia, nakupa mwezi mmoja, utajua mimi ni fulani. Nikasema sawa, we ni fulani nakujua. Akasema nitahakikisha unarudi kwenu Kigoma ukiwa ndani ya jeneza. Askofu, jamani, kwani na Yesu ni mtu akipishana na reli ya Mungu sana Kurani tu. Mimi nikasema si umesema wewe, lisubiri hilo jeneza mzee, muda utaongea. Mimi nikasema Bwana amenituma hapa, siangalii mtu, ninafanya Bwana alivyonituma. Matokeo yake, badala ya hata ndala kuisha, nabadilisha viatu kila wiki, kila mwezi, navaa nachotaka, nabadilisha suti, navaa nazotaka, na anapita ananiona yule. Nilikuwa natembea kwa mguu, nikanunua baskeli, afu nikaiandika bendera chuma, mlingoti chuma. Alivyoona akasema aha, masikini wenzie wamempa kabaskeli. Sikutishika, Ilivyoisha miezi kama 8, akaja baba mmoja mtumishi wa serikali, anaumwa tumbo sijui miaka 4, ameenda mpaka huko wapi nchi za nje, hajapona, amerudi. Nikakemea kwa jina la Yesu Kristo, lile tumbo likanyamaza. Alikuja akaniambia, Pastor, hebu twende Kahama mjini. Tukaenda. Akaniambia chagua pikipiki unayotaka. Nikasema aha, Bwana ameanza kucheka kwa vitendo. Nikachagua kapikipiki kapya, Boxer, kampuni mpya wanaziita Brasti. Nikachukua, afu na kenyeni kakaandika vile vile bendera chuma, mlingoti chuma, afu mbele nikaandika Mungu sio mwanadamu. Nikaendesha, nikawa naimba kabisa wimbo wa ndugu yangu Mwahangila, waliopanga nife kwa damu ya Yesu wanakufa wao. Tukaendelea, akawa anakuja nyumbani anapeleleza, anaona kakanisa ketu ni kama turubai. Akasema naona bado wako kwenye lile limtumbwi lile. Bwana akainua watu wakaanza kufanya kulitegemeza kanisa la Bwana. Tukapata kiwanja kizuri. Sasa tumejenga kanisa la ukubwa wa futi 80 na upana wa 40. Sasa hivi wanasema lile kanisa likiisha, kwa kweli yule kijana tunaona anapambana, wakati yeye ndiye alisema nitarudi ndani ya jeneza. Mungu akanibariki nikapata pikipiki nyingine tena, mtu akabarikiwa akaja akanibariki na mimi, kaniletea pikipiki nyingine. Nikaona jamaa ananiita, Pastor Amiel, njoo mwanangu, naomba tuyafute yale, tuyafute yale, tumtumikie Mungu. Nikamwambia baba, nashukuru tumeyafuta. Najua kuna matamko walitamka juu yako, yawe ya kikuhani, yawe ya kiganga, yawe ya kichawi, leo ni batili. Liko tamko la Jehova, wewe ni mbarikiwa, ubarikiwe. Simama juu, liishi neno hili. Wewe ni mbarikiwa, wewe sio mkia, wewe ni kichwa. Ukijiona unaweza, na kweli utaweza. Milango ya kuzimu inavurugwa na mtu anayejikubali. Mchawi ili akuloge, anaangalia huyu ananikubali vipi? Kuna wale watu mnaoogopa sana wachawi. Nahisi hili tatizo nimerogwa, hili tatizo nahisi ni fulani, hili tatizo ni mama mkwe. Jamani, hata yeye mwenyewe alisema ndani ya fulani. Jamani, kwa kweli mimi naona huyu ni mama mkwe kabisa. Achana na mama mkwe. Tena muone mchawi ni mende, kunguni, kiroboto, sisimizi, panya, si lolote si chochote. Muone Yesu ndo kila kitu. Usitishike na huyo, hata kama umeambiwa kwa ushahidi kwamba hiki kitu amefanya ni fulani, wewe beba nembo moja, amefanya ni shetani. Na leo kwa jina la Yesu shetani atatoka. Ukishaamini hivyo, ye mwenyewe atasema hii imani ni kubwa, imeshaona kama ni mimi shetani, bora tu niache nitafute mtu mwingine. Anakuacha, maisha yanaendelea. Jamani, amen. Dharau wachawi, dharau mapepo, jikubali. Leo nataka tufukuze wageni, wageni waliokamata watoto wetu, hata hawatambui thamani ya wazazi wao. Watoto elimu zao zimeshuka, kiroho chao hakieleweki.
Sio wao kwamba dunia imewabadilisha. Kuna wageni wameingizwa ndani yao. Hebu leo tuwafukuze hao wageni katika jina la Yesu. Zamani ulikuwa na hela nyingi sana, ulikuwa na kazi ya kueleweka, wageni wakaingia, ukashangaa hauna kibali tena kazini. Bosi anabadilika kukusakama na kukuchukia, mpaka ile kazi ukaiacha. Na tangu ulivyoiacha mpaka leo ukiapply kutafuta kazi nyingine hupati kazi yoyote. Ukifanya application yoyote huitwi. Ukifanya biashara zako huoni faida. Hata genge lako wamechukua wengine. Kuna mgeni yuko katikati yako. Hebu mfukuze leo huyo mgeni kwa mamlaka hii. Jamani, amen. Natamani leo tusiombee mtu, ila nguvu ya Mungu iko kanisa zima. Na hata kama kuna nguvu za giza huwa zinajidhihirisha kwako, jikubali kwa neno hili, zimeshakuachia tayari, zimeshakimbia zenyewe. Wewe fukuza wageni, fukuza sijui unanielewa? Mwambie mwenzako usiwahurumie wala usiwasamehe, hata kama wana appointment wafukuze nayo. Sema amen. Hatuna undugu nao hawa wa umasikini au wa uchawi, hao wa mizimu, hao wa magonjwa, hao wa bifu, vita za kiroho. Hatuna undugu nao, ila tunaamini leo tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hata walitangaza rana, rana haitatugusa sisi kamwe, sisi na watoto wetu. Haitoshi, tunaye Bwana ambaye ni jemedari wa vita, na leo lazima arudishe yale yaliyoibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka kukuhakikishia maneno haya, Mungu yuko upande wako na hakuna mwingine aliye juu yako. Na baraka yako Mungu aliyokupatia, aliyoahidi tokea baba zako na vizazi kabla haujawepo, ile baraka ipo upande wako, wala hakuna wa kuizuia. Hauioni tu ni kwa sababu wale wageni waliovamia mahali pako wameikalia hiyo baraka, wamekalia mipango yako, wamekalia familia yako, wamekalia ndugu zako, wamekalia. Mungu hajawaruhusu, Mungu hajawapa mtoto wako, Mungu hajawapa mume wako, Mungu hajawapa ndoa yako, Mungu hajawapa pesa yako. Wamejimilikisha tu. Na Bwana jioni ya leo amekupa uwezo, nyang'anya, wanyang'anye. Come on. Tamka maneno haya kwa sauti yako. Sema asante Bwana Yesu. Tamka kwa sauti yako, asante Bwana Yesu. Wewe umesema, umenipita mimi kuwa mtumishi wako, ili kupitia mimi, ndugu zangu, familia yangu, watoto wangu, wazazi wangu, jamaa zangu wakuone wewe, na umenipa jukumu leo la kuhusika kuokoa ndugu zangu, na sio bure, ni kwa sababu umeniona mimi ninafaa, alafu uwezo ninao, na kuanzia leo hata kama sikujua, lakini sasa ninajua, na uwezo huu Ninautumia sasa kukomboa haki zangu, kukomboa mali zangu, kukomboa ndugu zangu na kila baraka iliyofichwa katika ulimwengu wa roho kwa matangazo ya mapepo, kwa matangazo ya majini, kwa matangazo ya wachawi. Haijalishi walifunga, haijalishi walitoa kafara, haijalishi walitabiri, walitabiri ubatili, walitabiri uongo. Wewe Mungu upo upande wangu, na kwa mamlaka hiyo ninalituma jina la Yesu, ninalituma jina la Yesu likakomboe maisha yangu, likakomboe uchumi wangu, likakomboe familia yangu, likomboe watoto wangu, likomboe afya yangu kwa jina la Yesu. Maana Bwana ulisema hapatakuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yangu. Kwa jina la Yesu, wageni wote waliojipenyeza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, wawe wachawi, wawe waganga, wawe shetani, wawe binadamu, kwa jina la Yesu ninawafukuza. Toka, toka, nipishe, pisha watoto wangu, pisha watoto wangu, pisha fedha yangu, pisha maisha yangu. Toka, toka, toka. Hebu wafukuze mwenyewe kwa jina la Yesu. Wafukuze wewe mwenyewe. Wengine unawajua na wengine huwa wanakudhihaki kwa maneno yao. Wengine wamezihaki watoto wako, wengine wamezihaki mumeo, wengine wamezihaki mkeo, wengine wamezihaki ndugu zako, wengine wametangaza kwa majamaa, wamesema hautaweza, wamesema utaona, wamesema wanaweza fanya lolote, lakini Bwana hawafanye chochote. Bwana hawafanye chochote. Bwana hawafanye chochote. Maana neno la Mungu limesema atawafanya waliothubutu kukula walishwe nyama yao wenyewe, na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakao kuhukumu utahukumiwa wenyewe kuwa mkosa kwa jina la Yesu aliye hai. Maneno hayo yasimame na wewe, maneno hayo yasimamie maisha yako, yaitetee huduma yako, yatetee ndoa yako, yatetee familia, yatetee kazi, yatetee familia, yatetee ukoo, yaondoe magonjwa, yaondoe mikosi, yaondoe mateso, yaondoe umaskini. Haya, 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 kila kamba za mauti, kamba za uovu, kamba za mateso, kamba za magonjwa, hati za mashitaka, za mapepo, haya ziachie, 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 zitoke katika jina la Yesu aliye hai. Tumeonewa vya kutosha, tumeteseka vya kutosha. Sasa tumejua haki yetu, sasa tumejua haki zetu, sasa tumejua haki yetu, sasa tumejua haki zetu. Bwana, kwa neno lako, kwa neno lako ulisema mwenyewe, wala mgeni, wala mgeni hata ila nafaka yetu tena, hatakunywa divai yetu tena, bali walioirima ndio watakaoila, watakaoirima ndio watakaoinywa na kulihimidi jina Jina la Bwana, jina la Bwana. Na kwa sababu hiyo wageni wote wawe mapepo wanaoiba mafedha zetu, fedha za walokole, uchumi wetu, uchumi wa wana wa Mungu, akili zetu na nyota zetu, nafsi zetu, watoto wetu, mimba changa, mafanikio yetu, wote wanaoiba, wote walioingilia kuvuruga familia, kuvuruga ndoa hiyo, haya wapotee, waachilie, waachilie, waachilie kwa moto. Tunawalipua katika jina la Yesu. Mitego yao, mitego yao, mitego yao, maagano yao, mikataba yao, mipango yao, kwa jina la Yesu. Achia huduma hiyo, huduma hiyo iliyozibwa, isiyoona mbele, macho ya rohoni yaliyozibwa, haya yaachiliwe, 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 yaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wenye panga za moto, wenye silaha za moto, ingilia kati, ingilia kati, komboa mtu huyo, komboa mtu huyo, komboa haki. Wewe ndiye uliyepigana vita ya Danieli, vita ya Danieli. Wewe malaika Mikaeli, ingilia kati vita ya mama huyo, vita ya baba huyo, vita ya kijana huyo, vita ya binti huyo, vita ya ndoa hiyo, vita ya uchumi, vita ya watoto, vita ya familia, vita ya ndoa. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haribo sakarabakosatolia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Koribo sakarabakosata limbo takariko sikeriba bababa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kanisa lako. Wewe ulisema utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Bwana, rudisha utukufu wako kwa kanisa lako, neema yako na ushindi, utukufu wako, Roho wako Mtakatifu. Kwa neema yako Bwana ukatimize mapenzi yako katika jina la Yesu. Nisikilize, nisikilize. Nataka tummilikishe Yesu. Nataka tummilikishe Yesu maisha yetu, ili yeye awe ndiye mtawala wetu, ili yeye ndiye awe msemaji wa mwisho zaidi yetu. Yeye Yesu aliyemwaga damu msalabani, yeye ana mamlaka ya kuongea neno likawa. Yeye akaamue vita yako, yeye akaamue vita ya familia yako. Maana adui zako wamekuchinjia kafara ya damu, wakasema hautakuwa na watoto wa kukusaidia. Wao wamechinja kafara, wamechinja mbuzi, wamechinja ng'ombe, wamechinja kuku, wamechinja kondoo, lakini Yesu amemwaga damu yake mwenyewe. Na Biblia imesema damu yake na sadaka vimekomboa maisha yetu. Tunammilikisha Yesu sasa. Hebu tamka maneno haya, sema: Ee Yesu, nakumilikisha wewe watoto wangu wote, ndugu zangu wote, wazazi wangu wote, familia yangu yote, familia yetu yote, ukoo wetu wote, na kumilikisha wewe kuanzia leo. Wewe Yesu utakuwa Mungu wetu.
Sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, hata vizazi vitakavyokuja baadaye. Kuanzia leo, Yesu, kila kafara zitakazotolewa kinyume na wewe kushindana na maisha yangu, Yesu, ninaambatanisha maisha yetu na damu yako. Damu ya Yesu itahukumu kafara zote kwa jina la Yesu, na kumilikisha ndoa yangu, na kumilikisha mipango yangu, na kumilikisha kazi yangu, na kumilikisha uchumi wangu na kila kitu nilicho nacho katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu mwenyewe. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Nabii Isaya akasema, Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe walitumiliki, lakini kwa msaada wako wewe peke yako tunalitaja jina lako, tunalitaja jina lako, maana wao wamekwisha kufa, hawataishi tena. Umewajilia na kuangamiza. Na wewe Bwana umeliongeza hilo taifa na umetukuzwa, umetuamlia amani, umetutendea kazi zetu zote. Bwana asante. Kuanzia leo utakuwa Mungu wa mtu huyu, hataonewa tena. Mateso imetosha, magonjwa imetosha, huzuni imekwisha. Kila pando lisilopandwa na wewe Bwana limeondoka. Kuanzia leo tupo huru. Kuanzia leo tunakiri tumekombolewa, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, na kuanzia leo tunayaumba matokeo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Nataka tuitolee sadaka. Nataka maombi haya tuyatolee sadaka kama agano linaloishi. Chukua sadaka yako, nataka tuisimamie wenyewe. Tuitolee sadaka. Nataka tuitolee sadaka. Hatutaishia kutamka. Tunaambatanisha na sadaka. Hakuna kafara zitakazosimama mbele yako tena. Kwa jina la Yesu aliye hai, wewe ni mbarikiwa na Bwana yuko upande wako. Bwana, inua sadaka yako hivi. Yesu, kwa sadaka zetu hizi tunaleta mikononi mwako, tunatoa kwenye madhabahu yako uliyoisimamisha hapa, kanisa lako Tanzania Assemblies of God Mbagala Mission Center, maana jina lako umeliweka hapa, nasi tunakiri kwa sadaka hii, kwa maneno yako uliyosema nasi, ni kweli hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yetu. Wewe u Mungu wetu, na kwa sadaka hii tunasadiki wewe umetutendea, katika jina la Yesu, amen. Itole sadaka yako.
Kesho ndio siku tunayomaliza semina, lakini nimemruhusu mwalimu wetu wa semina. Unajua ni lazima tuangalie na wenzetu nao wapokee, si ndio? Na uzuri mambo ya Mungu hayaendage kwa nguvu nguvu. Lakini kama hata ningesema nitumie mamlaka ya uaskofu, haondoki hapa.
Yaani nikiamua sasa hivi nitumie mamlaka ya uaskofu, haondoki. Nikimwambia hapa utaondoka wiki ile nyingine, atabidi aondoke wiki ile nyingine. Lakini nitakuwa nimetumia mamlaka ya kiuaskofu vibaya, kwa sababu haendi kukaa nyumbani, anaenda kuna roho zingine zinataka kukombolewa. Si uniitikia amina? Kwa hiyo kesho tutaikamilisha semina yetu kwa mambo haya mawili. Moja, tutakuwa na ushuhuda wa mambo mbalimbali watu walivyotendewa. Si kuna watu mmetendewa mambo tayari? Jamani, kuna watu wametendewa mambo. Kesho njoo tutapata shuhuda. Lakini jambo la pili, kesho tutakuwa na maombezi kwa ajili ya wale ambao bado hawajafunguliwa na wale ambao utakaowaleta kutoka mitaani huko. Tumekwambia wewe walete hao watu kutoka mitaani na tutakuwa na maombezi. Amina. Jumapili, hebu sema Jumapili. Mmemsikia mhubiri anazungumza habari za kujazwa Roho Mtakatifu na kwamba Roho Mtakatifu anakusaidia kukuonyesha hata yale usiyoyaweza kuyaona kwa nyama. Jumapili, Jumapili, hebu sema tena Jumapili ni umwagiko mkubwa mno wa Roho Mtakatifu kwa wale ambao hawajajazwa, umwagiko mkubwa mno kwa Roho Mtakatifu kwa wale waliokwisha kujazwa lakini wananena kwa shida. Yani kutakuwa na kivumbi cha ajabu. Niitikia amina. Hapo sasa utakuwa umevaa silaha zote. Jina la Bwana libarikiwe. Basi baada ya kusema hivyo, tunakushukuru tena Mchungaji Katekela pamoja na mama pamoja na watoto. Tunakushukuru ni sana, mmechukuliana na sisi na sisi tumebarikiwa na nyie. Kwa kweli, kwa kweli hatuna cha kuwalipa cha kawaida.
Promover TV, a home of testimonies.